Asanteni sana.
Njogereza, njogereza, njogereza kawala k'omukulu, njogereza kawala kegombye, katulabe kibaguye emyaka. Njogereza, njogereza, njogereza kawala k'omukulu, njogereza kawala kegombye.
Nuna jamani, we jaji. Asante sana uliyekuna. Kigezo cha pili, chakula. Tumesema haya ni maonyesho, si ndio? Pia ni usiku wa utamaduni wa asili, si ndio? Je, vyakula ulivyotuletea vinaashiria mkoa uliotoka? Vinatangaza mkoa wako? Ni kweli vinaliwa huko na vinalimwa huko, au ni vyakula vya kigeni? Nimeeleweka eh? Kwa hiyo na vyakula pia vina uhalisia wa mahali tulipotoka, tulijaribu kuangalia kitu kama hicho. Kitu kingine ambacho tulichoangalia naweza nikaita ni onesho. Tumekaribisha utamaduni wa ngoma asili yoyote, iwe ni ngoma, ingekuwa ni kitu ambacho ni mchezo utakaoashiria kwamba umetoka mkoa gani. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia hizi ngoma, je, zinalenga mkoa husika au tumezikopa kutoka mkoa jirani? Kwa hiyo na ngoma nayo tulikuwa tunaangalia ni ngoma yenyewe, je, inatangaza mkoa ule? Nimeeleweka vizuri eh? Kigezo cha tatu. Kigezo cha nne ni kujiamini. Wewe uliyekuwa kuanzia kwenye maonyesho mpaka tukija kwenye ngoma tulizokuwa tunacheza, na je, tunajiamini? Unatosha? Maana kama umeiga utamaduni wa mtu, kwanza huwezi kujiamini. Na kama umechaguliwa tu usimame mahali kama MC, pia hutajiamini. Utakuwa unaongea tu kikanyaga kanyaga, muda ule ufike ili watu waone kilichopo waende zao. Tulikuwa tunaangalia, je, unajiamini? Ni kigezo kingine kilichopimwa. Na kigezo kingine tulichokipima ni ubunifu. Ni vitu gani vimeonyesha ubunifu katika mkoa wako? Vipi ni vya ubunifu? Kumbuka tunasema ni utamaduni, usiku wa utamaduni, si ndio? Tupaswa kuona vitu vya kiasili vimeenea. Tunashukuru wengi wetu tunavyo. Hivi vitu vitano tulijaribu kuviangalia katika mikoa yote. Baada ya kuangalia mikoa yote, tukakuta mikoa yote imeshinda, lakini wako watano waliofanya vizuri zaidi.
Ya Tanzania tuna utajiri mkubwa sana kwa kweli, yani kwa utajiri huu tukiamua kuutumia tutakwenda mbali. Tatizo letu mara nyingi tunapenda vya wengine kule nje, lakini vya kwetu vya asili tunaviacha, lakini ndio vizuri zaidi, vinatujenga zaidi, tuna uhakika navyo kwa sababu tunavitengeneza, tunavilima wenyewe. Umeona eh? Na tunajipa soko, yani sisi tunakuwa soko la vitu vyetu. Badala ya wakulima wetu kuhangaika, sisi tunakuwa tunachukua vitu vyao, bidhaa zao, lakini pia zinatupa afya kuliko zile ambazo tunachukua za kwenye makopo. Kwa hiyo nimefurahi sana sana, hongereni sana na asanteni sana. Baada ya kusema hayo, naomba nimrudishie tu ili kwa sababu naona muda umekwenda, tumeambiwa tumeshaanza siku ya pili, nimpe kamishna aendelee na majukumu aliyopewa. Asanteni. Be prepared.